Wakichelewa kazini. Francis Mtalaki yuko katika daraja hilo, tunaungana naye moja kwa moja. Najua kwamba ni daraja ambalo linatumika sana sana tena majira ya asubuhi zaidi. Je, hali hii imechanganya vipi watumizi wa gari za kibinafsi na pia vile vile wa hizi gari za uchukuzi wa umma?
Naam, Rashid, hali hii imeweza kutatiza hasa wakazi wa kisiwa cha Mombasa ambao walikuwa wanaingia jijini, manake ukiangalia upande wa kaskazini mwa kisiwa ama kuingia kisiwani Mombasa ni sharti uweze kutumia kivuko cha Nyali. Hivyo basi magari ambayo yanatoka katika maeneo bunge ya Nyali, maeneo bunge ya Kiswahili ya Kisauni, yote yalikuwa yametatizika, na pia wakazi baadhi maelfu ya wakazi wakiweza kulazimika basi kuweza kutembea ili kuweza kuingia mjini. Na pia hii ni kutokana kwamba ile ajali iliyotokea mapema hii leo na imeweza kutokea mwendo wa saa 1 na kutatiza usafiri kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 hadi mida chache tu kama saa 4 na dakika 5 hivi ndio tunaweza kuona hali ya utulivu ikiweza kurejea katika barabara hii, hasa barabara ya Mombasa kuelekea Malindi ambayo ndio barabara kuu ya kuingia kisiwa hiki cha Mombasa. Nipo na baadhi ya wakazi ambao labda wanaweza kutuchorea taswira ya kilichokuwa kimejiri. Labda tueleze wewe kama mkazi kisongea hapa, tuambie majina yako, umetatizika namna gani ya usafiri hasa?
Kwa majina naitwa Kageti Doreen. Hapo kwa kutatizika na usafiri, kwanza hata mimi ni kichwa mbali kabisa na kwenye nilikuwa nafaa kushuka, kwa gari sasa zinabidi zina divert zinaenda Kisauni instead of zipite nje ya Nyali. So cha wanafaa kufanya, wanafaa expand hii barabara hapa, yani hapa VOK kuendelea huko pale City Mall pale mwanzo ajali zafanyika. Ikifanyika ajali kidogo tu hivi basi hamna kupita tena. Bridge wenye walisema ata expand. Watu wanatatizika. Kama uenda town hiyo asubuhi ya watu wajua kama masaa mawili ndio ufike. So wanafaa wa expand ndio watu waweze kupita vizuri na tupunguzie ajali za barabarani.
Unaona kuna umuhimu labda wa kujengwa bridge nyingine, maanake kutapokuwa na tatizo pale kwa bridge watu wanatatizika sana.
Yes, wanafaa wajenge ingine, hata kama watajenga hapo Nyali tu, wana ile Mkomani ile side za Fort Jesus, tengezani hata ka bridge kengine kadogo, hata kama ni kama ile ya maboy ile iko inaitwa ile Likoni Ferry. Yeah, something like that.
Asante sana. Songa hapa karibu, labda utupe leo maoni yako. Labda wewe umetatizika namna gani mapema ile ambapo kulikuwa na msongamano mkubwa ambao ulitokana na ile ajali iliyotokea katika maeneo ya Nyali Bridge.
Kwa majina naitwa Stanley Hamati. Nimetatizika mimi, nimeendesha bodaboda hata kutoka asubuhi sijabeba, maana kulikuwa na jamu nyingi. Sasa ukiambia mtu mbebe, hata akikwambia akulipe, washindwa kutembea. Sasa unashindwa pikipiki itapitia wapi? Kulikuwa kuko jamu sana. Tunaomba hii barabara expaniwe, na alafu wale wafanyabiashara wasonge karibu kidogo wapate nafasi zao, maanake wako barabara. Sasa inabidi ukienda hivi unagonga vitu za wenyewe, unaletewa lawama. Sasa tulikuwa tunaomba hii barabara iexpaniwe ndio shughuli za uchukuzi ziweze kufanyika vizuri. Tafadhali.
Naam, asante sana. Naam, tukimalizia kwa majina yako, labda utuambie wewe umetatizika namna gani hii leo asubuhi.
Majina yangu naitwa Ephraim Ndeje. Mimi nimetatizika asubuhi, manake hata kuingia kazi ilikuwa shida, manake gari zote zilikuwa zimejaa, si barabara ya kwenda Kisauni, si highway ya Malindi. Yaani leo ilikuwa shida sana. Kwa hivyo tunaomba wapanue hii barabara kwa haraka, manake hata kazini tumechelewa. Kama mimi nimechelewa kazi, hata sasa hii narudi kwa nyumba kwa sababu kufika pale nimefungiwa gate, naambiwa nirudi kwa sababu ya hii jam, kwa sababu nimetoka saa 12 na nimefika kazini kama saa 3. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii barabara kwa haraka sana. Kama ni bridge waongeze bridge nyingine pale, ndio ile at least iwe kuna haraka. Zile za kwenda huko ziwe ziko na njia yao, za kwenda Malindi ziwe ziko na njia yao. Hiyo ndio itakuwa haraka. Na tunaomba kwa sababu tuliona kule wameanza, kwa hivyo huku pia waharakisha harakisha at least ndio tusaidike, ili kila mmoja awe anapata. Hiyo ni kichache, lakini tuwe tunapata, tunafika kwa mapema kwa kazi, tunafanya kazi vizuri.
Asante sana Komla. Na ni baadhi ya wakazi wakielezea tu ghadhabu ambazo wameweza kupitia mapema hii leo, wengine wakikosa kufika kazini mapema kutokana na msongamano ambao uliweza kusababishwa na ajali ambayo iliweza kutokea mwendo wa saa 1 asubuhi katika kivuko cha Nyali na kuweza kufanya wakazi kutatizika, baadhi yao kutembea. Lakini kwa sasa hali imerejea ni shwari, maafisa wa trafiki wameweza kutatua swala hili na kwa sasa uchukuzi unaendelea sawa. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Hali ya kawaida imerejea, lakini wananchi wanasema ili kuepuka matatizo kama hayo katika siku za usoni, Wametoa njia mbadala ambazo wanazihitaji zifanyiwe kazi. Mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya vidokezo. Tutarudi na mengi baada ya muda msiokuwa mrefu kwa uzidi kutazama, na pia vile vile kumbuka bado tuna hoja ya udanganyifu wa mitihani ama ukipenda wizi wa mitihani. Kunani? Mbona kila siku